Tusubiri jeshi la polisi, naamini itafanya kazi nzuri. Unajua muda mwingine tusiwape lawama, tusubiri kwanza wananchi, tusiwe final say. Ipo taasisi yenye kuweka sawa ambalo jeshi la polisi ndio yenye jukumu la kupeleleza na kuchunguza na kukamata. Kwa lenyewe litatuambia ukweli wananchi. Sisi tukae kimya, tumeona leo yanaweza kaa wanaothibitisha jeshi la polisi. Toka! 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 Ilo pepo la kuweka mapando ajabu ajabu ya kusingizia, ya kuzusha mabaya jeshi la polisi. Wewe pepo, toka, toka, toka. Toka kaskazini, toka magharibi, toka mashariki, toka kusini, toka pepo, toka, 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 toka.
Naomba nijikite kwanza hapa. Kwanza niwape rai wale watu ambao wanaojaribu kulipaka matope jeshi la polisi, kulipa sifa mbovu ya utekaji. Ndugu zangu wa Tanzania, mtakubaliana na mimi kwa 100% kwamba jeshi la polisi Tanzania limekuwa ni kielelezo la mfano la kudhibiti na kupambana na uhalifu wa kila aina. Tumeona baadhi ya vyombo vya habari vikirusha, vikionyesha baadhi ya wanasiasa wakilituhumu jeshi la polisi, muda mwingine wakinyosha kabisa maelezo, na muda mwingine wakitaka baadhi ya viongozi ndani ya jeshi la polisi waweze kuachia ngazi. Naomba niseme tena, jeshi la polisi kama lingekuwa linajihusisha na matukio ya utekaji, ndugu zangu, lisingekuwa na ulinzi au pasingekuwa na amani kwa taifa hili. Kumbukeni kuna Bukoba mtoto ametekwa mwenye ulemavu wa ngozi. Alivyotekwa yule mtoto, tulivyofuatilia akatajwa padri na baadhi ya watu mbalimbali wakatajwa. Lakini vile vile tukasikia kesi ya mauaji mengine siji kusini, akahusishwa mchungaji wa TAG. Umeelewa? Akahusishwa mchungaji wa TAG. Tumeona matukio mbalimbali wakihusika viongozi wa dini wakitajwa mle na baadhi ya watu ambao si waaminifu. Mimi niombe wananchi wenzangu, Watanzania wenzangu, jambo hili tulisikilize kwa makini. Ni kweli IGP, ukiona IGP anasimama anazungumza uwepo wa tukio fulani, elewa kwamba ni kweli utekaji upo. Na jeshi la polisi halijawahi kuchoka, halijawahi kukata tamaa, halijawahi kushindwa kufanya uchunguzi, kukamata na kuibua watekaji. Mimi nachoomba, badala ya kunyoshea mkono jeshi la polisi, sisi kama wananchi, viongozi wa dini na wananchi wa kawaida, tunatakiwa tuunge mkono jeshi la polisi kwa kutoa taarifa sahihi ambazo jeshi la polisi litawawezesha kuwafikia watuhumiwa. Na bahati nzuri, kwa mjibu wa PGO ya polisi, PGO ya polisi au sheria za polisi zinamruhusu mwananchi kutoa taarifa na zinamruhusu mwananchi kufanya ukamataji ulio wazi wa kumkamata mtuhumiwa na kumfikisha kituo cha polisi, badala ya kujenga hoja ambazo watu ambao ni wabaya wasiotakia mema jeshi la polisi. Tujiunge kama wananchi kwenye kila mtaa tunapohisi kuna jambo ambalo linasababisha uvunjifu wa amani au uwepo wa mhalifu, tuungane pamoja kutoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Unaweza ukatoa taarifa kwa mjumbe wa nyumba kumi, unaweza ukatoa taarifa kwa mtendaji, kwa mwenyekiti, unaweza ukatoa taarifa kwa taasisi yoyote ambayo unaona kwamba hapa taarifa yako itaenda vizuri. Unaweza pia ukashirikiana na wananchi wenzio ukawaambia taarifa, ili kwa pamoja mkaweza kumdhibiti mhalifu na kumfikisha kituo cha polisi. Badala yake tunasema kwa shaka la polisi kwamba polisi inahusika na utekaji. Jamani, ndugu zangu wa Tanzania, tumefikia hatua hii
ya kutia doa vyombo vya ulinzi na usalama. Jeshi la polisi halilali kwa sababu yetu. Tunalala usingizi, tunakolomba huku polisi wanazunguka kulinda, wanazunguka kuangalia amani yetu, wanazunguka kulinda mali zetu, lakini leo tunanyoshea mikono. Mfano mwingine, tumeona tukio hapa, si Yombo, tukio limeripotiwa hapa Yombo Dovya kwamba kuna mwanamke mmoja amefanyiwa ukatili. Hii ni aibu sana. Tumeona kweli kwamba mwanamke amefanyiwa ukatili na wale watu hawajajulikana, inasemekana na siku watu wangapi bado hajajulikana, lakini ninao imani ndani ya jeshi la polisi hao watapatikana. Kinachotakiwa wananchi tuwe kitu kimoja. Jeshi la polisi tukiliachia majukumu yote haliwezi kufanya kazi yoyote bila sisi wananchi kulipa ushirikiano, kutoa taarifa. Na muda mwingine tunakaa na watoto wetu, wajomba zetu, baba zetu, mama zetu, dada zetu, wanashiriki kwenye matukio ya uhalifu. Unapomkumbatia mhalifu, unaficha siri zake, kesho ataugharimu. Kesho yako itakuwa ni mbaya. Kwa ni lazima tuonyeshe kujali, tuonyeshe kwamba jeshi la polisi, ndio maana linaitwa Wizara ya Mambo ya Ndani, linahusika na maisha yetu moja kwa moja. Iwe ni mwanajeshi, iwe sijui ni fire, iwe sijui ni jeshi gani, wote tunawajibika kupeleka taarifa kwenye jeshi la polisi ambalo linahusika na mambo yote ya ndani. Ndugu zangu, kumekuwa na ukatili wa kijinsia, tunaona na ni kweli. Unajua habari akizungumza IGP, akasimama msemaji wa jeshi la polisi, wakasimama viongozi wa polisi, wakatoa taarifa, hiyo taarifa ni sahihi. Kwa mfano, kuna issue nyingine pia ilitokea issue nyingine pia nilisikia, niliangalia kwenye mtandao, nikamwona mwenyekiti mmoja anatoa taarifa. Mwenyekiti mmoja, ngoja, niliona hii taarifa pia niliiona. Mwenyekiti mmoja anatoa taarifa. Kuna mwenyekiti pia mwingine huyu hapa.
Hili unalisikiaje? Wala hujasikia lolote. Ndo na mimi ndo nakueleza kama mwenyekiti wa kijiji, wewe waite wazazi wote ili wapewe barua wanafunzi wote, wazazi, tuwaambie hili bila kuchelewa, kwa sababu leo walitokea kambini, wamekurupushwa kule, wakaenda kidogo zeo, nasikia ndo wamekamatwa, wamechukua watoto wawili na Mlandizi Mtongani hapo kwenu.
Lakini pia nisoma hii habari kwenye gazeti gazeti gani hili? Kuna gazeti nao likataja hizo habari kama unavyoona kwamba mwenyekiti huyu ambaye pia naye ilionekana naye alipata taarifa za utekaji. Naye utekaji inasemekana, ngoja tusome hii habari vizuri. Inasema hivi, mwenyekiti walitoa taarifa pia maeneo ya Chalinze. Inasema kwamba kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Pius Lutumo ameeleza hayo leo Juni 24, ambapo amesema tukio hilo lilitokea kwa Vigwaza kwa Nzoke, wilaya ya kipolisi Chalinze, watu wadaiwa kujirekodi kwa kusambaza clip yao. Sasa hapa tunaona pia hapa mwenyekiti wa kijiji anatoa taarifa kwamba uwepo wa nini? Uwepo wa Noah ambaye imeonekana ikiteka wanafunzi. Kwa huyu ni mwenyekiti wa kijiji. Lakini sasa hapa pia nilikuwa kushangaa kitu kimoja, na mwana kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, tena hawa jamaa wanashikiliwa. Lakini ni muombe tu mheshimiwa pia jeshi la polisi, muda mwingine unajua tunavyojua kwamba mwananchi hana utaalamu wa uchunguzi. Kazi ya mwananchi anapoona kwamba kuna tukio ambalo linamtatiza, ni wajibu wake kutoa taarifa.
Lakini hapo nimeona tena kwamba watu wameshikiliwa, wamekamatwa kwa sababu wamesambaza, wamejirekodi kwamba na kutuma picha nini na kutuma zile picha na kusambaza ambao kama taarifa ya uongo. Mimi naomba jambo moja la msingi, jambo hili, jeshi la polisi pia ifikie hatua litupe nini, litoe elimu. Elimu, kuna baadhi ya wananchi hawajui kweli namna gani ya kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa. Umeona? Lakini pia sasa hii clip imesambaa kwamba kuna si mgambo askari sio jeshi la akiba aliona taarifa kwamba mwenyekiti watu hao watekaji mara tena wakamata maeneo gani. Lakini issue ni kwamba taarifa hizi za taharuki za utekaji tunaziona zipo, sababu hata kiongozi wa jeshi la polisi amezungumza na wahalifu wapo na haya mambo si ni kwa sababu gani? Kwa mimi niombe jeshi la polisi, hata watu ambao waliokuwa wametoa taarifa kule ya kuonekana kwa Noa ikiwa imeteka kwamba inateka watu au kadhalika, haijalishi kama hapa nilivyosema hivi, kama nasikia kwamba hapa wamekamatwa watu walitoa taarifa baada ya kuhisi uwepo nini wa tukio kama lile kwamba watu waliotoa taarifa wamekamatwa, wamekamatwa na wamedhaminiwa. Sasa mimi niombe pia watu kama hawa, kama walitoa taarifa kama hizo, afu ni mwenyekiti wa kijiji ni serikali, maana ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kama itoa taarifa na akamatwa, ni bora wawape elimu wale watu. Umeelewa vizuri? Elimu. Kwa hiyo muda mwingine jeshi la polisi liendelee kutoa elimu kwa wananchi wengine, hasa kule vijijini, ili wajue namna gani ya utoaji wa nini wa taarifa, ili singatokea kwamba wanatoa taarifa mwisho siku wafaje wanakamatwa, na ikamatwa hivi namna hii tena inapoteza nguvu ya mwananchi fanya kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo niombe sana kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Pwani, wale wananchi wale ambao walitoa taarifa zile wametoa kwa elewano. Nimesoma sana gazeti la Nipashe pia liliandika hivyo, kama sikosei, na mtandao ipo namna hii, wawape tu taarifa, wawape elimu kwamba jamani, utoaji wa taarifa kwa 1 2 3 4 5, sawa jamani. Lakini jambo la msingi naomba niwaambie, lile kundi ambalo linajaribu kutengeneza matope ili kuwapaka kulipaka jeshi la polisi, naomba mwache. Polisi haiwezekani tulinde alafu tuteke. Yaani polisi kulinde usiku na mchana ukulinde alafu tuteke, hilo hapana. Kwa tusichafue jeshi la polisi, na si jeshi la polisi tu, tusivichafue vyombo vya ulinzi na usalama, tusivihusishe kwenye majanga ya utekaji. Kama una ushuhuda, kama una uhakika, una ushahidi, peleka taarifa. Halina taratibu, halina elimu ya kumfundisha askari kwenda kuteka watu. Wanatekaje watu? Kama mna taarifa sahihi, nendeni kwenye vyombo husika. Ndio maana kuna ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, kuna polisi kata. Ngazi ya wilaya kuna OCD, kuna OCCID ambayo ni mkuu wa upelelezi. OCD ni kamanda wa polisi wilaya hiyo. OCCID ni mkuu wa upelelezi wilaya. OCD ni mkuu wa vituo vya polisi wilaya. Nenda waone, waeleze. Unao kwamba hapo wilayani hakueleweki, labda wewe mwenyewe unaruhusiwa kwenda ngazi ya mkoa. Ngazi ya mkoa kuna RPC ambaye ni kamanda wa polisi mkoa. Kuna RCO kamanda wa upelelezi mkoa. Kuna OCS pia na kuna operation officer. Umepata vizuri? Kuna staff wani wako pale wasaidizi. Nenda eleza malalamiko yako. Kama kuna jambo unaona kwamba liko sawa, lakini sio vizuri kuzungumza mambo yasiyofaa. Jeshi la polisi limekuwa ni msaada mkubwa. Jeshi la polisi limekuwa ni baraka. Jeshi la polisi limekuwa ni icon nzuri ya taifa. Jeshi la polisi linapambana, linalala, linakesha, halisinzii. Alafu leo tunatafuta namna ya kulichafua. Narudia tena, tusilichafue jeshi la polisi. Tusilichafue jeshi la polisi. Tusijaribu kulitungia uongo. Wanaozungumza jeshi la polisi huo ni uongo. Unachotakiwa wewe kudhibitisha, kama kuna polisi umemuona amehusika na utekaji na unamjua ni polisi, nenda kamripotishe. Kama hilo halipo,
Usongee uzushi. Jeshi la polisi limetulinda tangia uhuru mpaka sasa, na hata sasa matukio ya uhalifu yamepungua, na yamepungua ni kwa sababu sisi wananchi tumekuwa sehemu ya kushirikiana na jeshi la polisi, tumekuwa sehemu ya kushirikiana. Na leo hii niombe wananchi wenzangu, viongozi wa dini wote, tushirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama. Baada ya kunyoshea vidole, tushirikiane, tuwape ushirikiano wa kufichua uhalifu au uhalifu waliofichama majumbani mwetu, waliofichama mitaani mwetu, waliofichana maofisini mwetu. Kwa kufanya hivyo tutaondoa lawama. Hapana, lazima tuheshimu jeshi, lazima tuliheshimisha polisi. Najua kuna baadhi ya mtauliza, mimi Mashimo unaongea kama nani? Mimi ni mchungaji wa taifa. My brother, my sister, mimi ni mchungaji wa taifa. Mungu ameniweka kuwa mchungaji wa taifa, nabii kwenye nchi. Kwa naomba ujue, kama mchungaji wa taifa na kama Mtanzania, nina uhuru wa kuzungumza kila ambacho Mungu amenipa na kila ambacho moyo wangu umenishauri nizungumze. Kwa hiyo tusilipake matope jeshi la polisi. Na wananchi tujitenge kabisa, wananchi wenzangu, tujitenge na ushabiki, kushabikia mambo sio faa. Badala yake tuelekeze nguvu zetu kulipa ushirikiano jeshi la polisi, kuvipa ushirikiano vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa kusema hayo, naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo, ukipenda niite mchungaji ufufuo. Kazi yangu ni moja tu, kufufua kilichokufa, kufufua heshima ambayo inataka kufa. Hata kama yani I say, my brother, my sister, kwa pamoja Mungu abariki. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya Watanzania wenzangu. Baba, wajitenge na ushabiki wa kutaka kudhalilisha vyombo vya ulinzi na usalama. Kila mwenye moyo wa kupotosha ukweli, kila mwenye kusudi la kuchafua jeshi la ulinzi, jeshi la mambo ya usalama, jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la zimamoto, jeshi la uhamiaji na jeshi na kila aina ya majeshi ya nchi yetu. Bwana majeshi, Mungu wa neema, jeshi la usalama wa taifa, yeyote aliyejipanga kuchafua vyombo vya ulinzi na usalama kwenye nchi hii, Yesu Kristo, na ing'oa hiyo roho, pepo hilo, toka, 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 toka! Hilo pepo, pepo la kuweka mapando ajabu ajabu ya kusingizia, ya kuzusha mabaya jeshi la polisi, wewe pepo, toka, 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 toka kaskazini, toka magharibi, toka mashariki, toka kusini, toka pepo, toka, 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 toka. Yes, kwa jina la Yesu. Amen. Jeshi la polisi ni safi, jeshi la wananchi ni safi, jeshi la magereza ni safi, uhamiaji ni safi, zimamoto ni safi, vyombo vyote vya ulinzi na usalama ni safi. Jambo la msingi, sisi wananchi tuonyeshe nguvu ya umoja ili kufichua. Nimeshuhudia juzi kati kwamba kuna baadhi ya polisi walifanya makosa, walituhumiwa kwa makosa yao. Maandiko anasema hivi, kila mmoja atabeba msalaba wake mwenyewe. Jeshi la polisi linapoona kuna mtu amekiuka taratibu za kijeshi, wanashtakiwa na tunaona na wanafukuzwa kazi kabisa, na wengine wako gerezani kabisa. Kwa jeshi la polisi halijamfundisha askari yoyote wala jeshi yote kwenye nchi yetu, vyombo vyote vya ulinzi, hakuna chombo hata kimoja kimemfundisha askari kwenda kuteka, kwenda kuiba, kwenda kuua, na ndio maana wanachukuliwa hata kisheria kama kibainika. Hajafundishwa hata kuchukua rushwa, wakibainika wafanyaje? Wanakamatwa ngijagija. Kwa ndugu zanguni, lazima tuipe jeshi la polisi maua yao. Limefanya vizuri. Kamanda hapa Mlilo, mmemwona Mlilo hapa? Mlilo paa sasa amekonda. Yaani kamanda hapo kana maalum amekonda kwa sababu amekonda. Halali. Kamanda Mlilo halali. Halali. Halali.
Amepungua, amekonda, mwangalieni. Yaani amekosa gani? Halali. Anahakikisha jiji linakuwa salama. Wewe unakuwa salama. Wewe unakuwa mzima. Lakini leo unaanza kushutumu jeshi la polisi. IGP huyo halali huyo. Halali. Anakesha tu ili kuangalia usalama wa nchi yake inaendeleaje. Kwa muda mwingine tuwape heshima. Tunapowapa shutuma zingine tunawavunja moyo. Tunawatabisha. Naomba sana jeshi la polisi liheshimiwe. Limetokea Yombo Dovya. Sasa hii tuwe na majibu. Wewe ni akina nani? Jeshi la polisi linaingia kazini. Lazima yoyo jeshi la polisi basi siku hizi linafanya kazi sana. Linafanya kazi hali yani jeshi la polisi haligandishi. Haligandishi. Mkitoa yani taarifa wananchi ukitoa linachukulia hatua, linafanya uchunguzi, linafanya kazi yake. Kwa hiyo tuamini kwamba jeshi la polisi ndio lenye wajibu wa kukamata watuhumiwa na kuwahoji na kuiambia jamii mrejesho. Je, yaliyosemwa na watu wengine ni sawa ama sio sawa? Unajua watu wengine ni binadamu tu, wananchi tu wengine wanaweza wakablandi tukio. Wakasema kwamba jeshi fulani, jeshi fulani mmepata vizuri. Hivi kweli kwa kila kawaida tu, hivi kweli askari atoe jeshi, atoe askari kama 5 hata 10 kwenda kufanya tukio kama lile, ina make sense kichwani? Sasa hii tujue sasa ni hilo, mimi na watu tujui. Wewe mwandishi wa habari hujui, mimi mchungaji sijui. Wote tumeona, tumesikia tu taarifa kwa mitandao mbalimbali. Sasa basi hizo taarifa, bahati nzuri jeshi la polisi halipuuzii taarifa. My brother, jeshi la polisi halipuuzii taarifa. Kwa leo kuna tuzo, nafikiri muda sio mrefu tutapata taarifa sahihi. Wale watu ni watu gani? Huyo binti ni nani aliyefanyiwa ile tukio la ukatili? Kwa mimi na wewe tujipe muda. Tuache jeshi la polisi ifanye kazi yake. Kwa habari zimesambaa kama kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, imeonekana lazima jeshi la polisi limeshazifikia hizo taarifa na inafanya uchunguzi wake. Kwa mimi na wewe hatujui, tusubiri cha polisi.
Unawaambiaje wanaovujisha video zile?
Na waambiaje wanaovujisha? Mimi siwezi kuambia, sababu muda mwingine wanaweza kuwa wanatoa taarifa kwa yale matukio tujue yanayoendelea.